Hivi we mganga, ni mizimu ndo inakuweusha au ndo ile mizimu imekupanda kichwani kama vile bangi kimpanda mtu kichwani ama ni nini? Kwa sababu mimi nimekuja hapa nimekuambia kabisa kwamba sijaijia utajiri, lakini bado wewe unarudia utumbo ule ule. Unanipakazia mavitu, nikaja mwanzo nikakusahihisha, bado unarudia yale yale. Sasa kwa maana hii unadhani mimi naweza nikaamini kwamba wewe ni mganga kweli? Kwa scenario hiyo kweli wewe ni mganga wa maana kweli?
Side, taratibu sasa, angalia na maneno unayotumia, maana tunajua huyu ni mganga, tuko eneo lake. Kwa hiyo hata kama anateleza kidogo, anapuyanga, jaribu basi hata kunani kidogo, jishikilie ndugu yangu, maana hapa tulipo, yani ule ushababi wako, bangi bangi zako weka pembeni, yani huku hapana penyewe ndugu yangu. Kwa hiyo jitahidi kubalance basi lugha.
Yani kumbe mwanangu na wewe ni chenga. Kumbe wewe na huyu sasa lenu ni moja sasa. Kwa sababu wewe mwenyewe umeona toka tumeanza mwanzo, yani mtu akupuyanga tu, kuvurunda vurunda mambo, kukoroga koroga mambo tu, kunipambikizia, kurupoka ropoka tu, kuzungusha, yani kuharibu mambo, bado wewe hapo unamtetea. Na yani na unaniambia kwamba wewe sijui nichunge lugha nini, atanifanya nini? Mtu kama tu mambo anavurunda hivi, unategemea kuna mganga kweli hapa? Wewe mwenyewe kwa akili yako unaona kuna mganga hapa?
She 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 she. Mizimu ya Ngaja, mizimu ya Sinza, mizimu ya Ipuli, mizimu ya Toronto, mizimu kote. Kijana anawazalisha, anawasema vibaya. Kijana anatushusha brandi, kijana anachafua brandi, kijana anavuruga. She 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 she. Mizimu mizimu, tulieni, pungusheni hasira. Bado kijana huyu hajitambui, yaweza kuwa ni bangi inamsumbua. Mizimu tulia, tafadhali mizimu mizimu, punguzeni hasira. Kijana hajitambui, kijana kakosea, itakuwa ni bangi inamsumbua.
Wapi bwana we, ama acha mikwala yako. Acha kujifanyisha hapo, unajifyatua akili. Sasa eti wewe muona kwanza ulipojikorogea. Mizimu ya Sinza. Sinza unapajua wewe? Hivi mizimu kweli itokee Sinza pale hivi unapajua vizuri Sinza wewe? We mganga kumbe na we. Kumbe na mimi naweza nikawa mganga sasa kwa hali hii. Hebu ona mambo ambayo unanifanyia hapa. Yaani nimeletwa kwa heshima zote na ulipojifichia huku sehemu ambayo mtu akiweza akasema kweli haya mganga mwenyewe ndo wewe sasa, akili zako ndo hizo. Yaani ni unapuyanga fyatu mfyatulile, yani nashinda hata kukuelewa.
Side side ndugu yangu, usijifyatue akili, usijichomoe betri ndugu yangu, zisikuruke akili ndugu yangu. Hapa tulipo sio mahali pa mzaha mzaha ndugu yangu, hapa Kilingeni ndugu yangu, hapa kwa mganga ndugu yangu. Haya madude ndugu yangu, serikali haiamini. Utapigwa kombola ndugu yangu hapa na ushahidi ukakosa kukutetea. Ndugu yangu, naomba jishikilie.
Wewe mwacha na wewe kuogopa ogopa, unanipiga mkwala nini? Hapa kuna mganga au tu mvivu wa kulima? Hebu angalia mambo mbona nilopokea sasa hapa. Mara sijui anaita mizimu, Ivan anaongea na mizimu ya Sinza, sijui Toronto, mahali ambapo nimekulia ndugu yangu. Kweli kimwaga kweli, hata wewe fikiria Sinza, Toronto, kweli mizimu itokee hapo kweli? Sasa au na wewe umepanga tu mchongo kuja kunipuyangisha hapa nionekane tahila. Mganga mwenyewe ndo huyu. Sasa mimi na wewe tunaweza tukaanzisha kilinge. Tena kwanza tukirudi mjini tunaweza tukafanya hiyo kazi tukatoboa. Kwa hali hii.
Sheshe sheshe, kijana ni cha kuochesha busha. Ushakuocheshwa busha? Kijana wangu utarudi unabusha. Takubadili jinsia sasa hivi. Takugeuza kukujika uanze kutaga mayai. Sawa kijana? Ko jijibichi. Hapa unaongea ni mizimu hapa, kuna mizimu yenye hasira kali kijana. Ko chunga, nitakuwekea busha sasa hivi.
Karibu mama. Maana ni muda mrefu ulikuwa ukiita. Sema kwa kuna vitu fulani tunafanya tunarekebisha kidogo. Tuliwaona ndo maana sasa hivi ndo nimekuja hapa niwasikilize jamani. Karibuni mabosi. Mlikuwa mnahitaji nihudumie nini? Maana hapa tuna vitu vingi sana, tuna kila aina ya msosi, tuna mambo kede kede. Yaani usiposhiba hapa, huwezi ukashiba kokote. Karibu mabosi, tuwahudumie nini?
Karibu ya fyenyeke. Yaani tumekuja muda mrefu hapa kuna kutuhudumia. Tumekaa tu hapa mpaka hii yenye masharubu hii inaanza kunipigia makelele, kunisimanga simanga, kisa imenileta hapa kunitoa auti. Wewe umekuja hapa umekuja kufanya kazi au umekuja kukaa huko? Sasa kwa mfano tungeondoka ingekuwaje sasa? Yaani muda mwingine muwe mnajali wateja zenu. Kuna muda hapa tunaweza tukasusa tukaondoka. Si mnanielewa?
Wewe mama Mwita, nimetoka tu kukuambia hapa kwamba ujishikilie.
Sasa unaanza kufoka, unaanza kumwambia kwamba wewe sijui ukasuse. Ususe wewe ndo umekuja unalipia. Unasusa una hela, eh? Au maana yake nini sasa? Yaani unaona kila sehemu tu ni sehemu ya kutupa maneno yako kuja tu kujilipua, Mama Mwita. Hivi una tatizo gani kwenye akili yako? Una ubongo kweli Mama Mwita? Sasa hebu ona unaanza kufokea watu, unamfokea sehemu yake ya kazi. Aya, akiamua kuleta walinzi watuondoe, utafanya nini? Na ulivyo na njaa, una njaa mpaka sura yako inaonyesha kabisa imefuba. Hebu jishikiliepo.
Tata mura mirembe. Tena na wewe kaepo kimya. Tena wewe ndio uketuliza kabisa ukafungasha mdomo wako na masharubu yako. Sasa nielewa baba Mwita. Umenileta hapa kwa kazi moja. Kwani yeye alikuwa wapi? Muda wote hapo uko unanisimangapo, unanisimanga, unanisemeko, yeye alikuwa wapi? Angekuja mapema. Singekuwa tayari kashatuhudumia watu tumeondoka zetu. Tumekuja hapa halafu naona halafu usingenileta sasa. Kama nawe umenileta hapa kunisimanga mbele ya watu, yani ni mara mia tu na wewe ukasema.
Mama, tunaomba utusamehe kwa usumbufu. Unajua sisi kidogo tulikuwa wengi hapo mwanzo, sasa hivi tumepungua kidogo, kwa tumejikuta tunafanya majukumu mengi, tunashindwa kuja kwa wakati. Lakini tunaomba tusamehe sana. Ningependa sasa tusipoteze muda, twende moja kwa moja tu kwenye huduma sasa, maana nadhani tusilaumiane hapa, maana kidogo tusitafute mchawi nani, tukanani. Nilikuwa naomba tuende kwenye huduma baada ya kukaa kutafuta tu hapa mchawi nani aliye nani.
Mchawi ni nani? Mchawi ni wewe, Fyenyeke. Tena kwanza na ulivyo mweusi, mpaka nashinda kuelewa. Sijawahi kuona mhudumu mweusi. Sijui shida ni nini. Sidhani kama mambo yataenda hivi. Mtu tu kishakuwa mweusi lazima na mambo yawe meusi. Yaani umekaeko huko, si tunakujako hapa, unataka mpaka tufieko na njaa. Wewe umekaa tu huko naanza kusema oh, sisi tusitafuta sijui mchawi ni nani, sijui ni ufanyeje fanyeje fyenyeke fyenyeke. He, mchawi ni wewe.
Mama, mama, mama. Leo mbona kivumbi leo? Disco kaingiwa Masai sasa. Ndo haya.
Karibu Zanzibar. Jamani wake zangu, hemjaribuni basi kusikilizana. Mbona kutwa nyinyi mkikutana ni kama vile vita vya Irani? Yaani ni mabomu ya maneno mpaka mimi hapa nashindwa nifanyeje? Mna shida gani nyie? Kwani mnashindwa nini kuelewana kutulia? Jamani nyinyi wanawake, mna shida gani? Mmefungiwa mota mdomoni? Maana huyu anarusha, huyu anarusha, huyu anatupa, huyu anatupa. Kutwa mimi wanivuruga kichwa changu. Hivi wa shida gani nyie wanawake?
Mimi nadhani kinyamkela chako ndo kinaja kujifunza, hakina wala staha. Kinakuja hapa na sura yake kimeikunja na kamwili kake kalivyokaa kamekondeana kama vile uyoga uliokauka. He, kanakuja hapa kaanza kunitolea maneno sijui nini, mi unaniita nyani mzee kwangu. He, yani kutwa akatulizani, kutwa kakiwashwa kanakuja. Kanakuja hapa vulugu. He, haka ndo natakiwa ukachunga, kakambia kachunge wa mdomo wake. He, we bibi we, kinyamkela bibi yako, unanielewa? Tena nilivyosema mwanzo, nimekuja hapa sijaja kugombana na wazee. Sijaja kupotezana muda na wazee, sawa? Nimemwijia huyu baba Midevu, sawa? Kwa hiyo wewe niache. Niache tu nidundike na mtu wangu huyu, maisha yaendelee. Sijakufuata wewe. Nimekuja hapa kwa sababu ya huyu analeta ndevu zake huku. Asingekuwa analeta ndevu zake huku, mimi nisingekuwa nakuja. Si unanielewa wewe nyani mzee?
Jamani nyie mumtulize nini basi? Wajua kabisa hapa kuna majirani wanawasikia mnavyokuwa mnalopokana, alafu wanajua kabisa kwamba wewe mke mkubwa, huyu mke mdogo. Sasa mambo ya mnyamkela sijui nyani mzee anatoka wapi? Mimi ndo natakiwa niseme kinyamkela nani, niseme nani nyani mzee, kwa sababu mimi ndo nawaona vizuri. Sasa nyinyi wataka kunivuruga naomba mtulizani basi, mjue kabisa kuna majirani wamepumzika.
Mimi najua haluna kabisa, wajua kwamba hiki kitoto chako ndo kipengele. Yaani vulugu zote na fujo zote. Haka ndo huwaga kana uwasha moto. Sasa huwa kana uwasha moto kuuzima kautaki. Sasa naomba iwe mwanzo na mwisho, ongea nako. Sitaki mimi kukaona hapa. Ipo siku nitakashika, nitakakunja kunja, nitakapikia na ugali mimi nitakula nakwambia. Kwa sababu mimi nakaona kama vile uyoga tu. Yaani niwe kipengele, niwe sijui kinini nini, niwe kengele, niwe vyovyote vile. Lakini ndo mimi nishakwambia kwamba nishamwijia huyu na nishafika hapa. Na hapa nitakuja sana na moto nitauwasha sana. Endapo kama itakuwa huyu bwana Midevu anajileta huku. Anatoka kule analeta mbaliga zake huku.
Si unanielewa wewe nyani mzee? Na hapa bado nakwambia, yaani ndo kwanza najipapasa, sijachangamka mimi bado kabisa, sianza kuchangamka kurusha mabomu vizuri.